Naam, kama kwanza unaungana nasi, hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed. Kwa sasa tukaangaze habari za biashara na uchumi, na tuanzie kutazama zao la tumbaku, ambapo wakulima wa tumbaku katika vyama vitano vya ushirika vya msingi vilivyopo kata ya Mitundu, halmashauri ya Itigi, wilayani Manyoni mkoani Singida, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, katika msimu ya kilimo walizalisha jumla ya kilo 736,988 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 1.8. Taarifa zaidi inafafanua.
Akitoa taarifa ya ununuzi wa tumbaku wakati wa hafla fupi ya kukabidhi madawati 55 kwa ajili ya shule za msingi na milango minne ya kituo cha polisi Mitundu, meneja uhusiano na usimamizi wa kampuni ya tumbaku Premium Active Tanzania Yusufu Mahundi ameweka bayana kwamba katika eneo la Mitundu wanafanya kazi na vyama vitano vya ushirika vya msingi.
Na msimu uliopita katika vyama hivi walikuwa na familia 301 ambao walishiriki kilimo cha tumbaku. Katika hizi familia 301 walizalisha kilo 736,988.
Tunayo furaha kukujulisha kuwa kwenye wilaya yako tunakabidhi jumla ya madawati 55 na utengenezaji wa mageti matatu na mlango wa mbao kwa ajili ya kituo cha polisi Mitundu, vyote vikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 4,421,928.
Akikabidhi msaada wa madawati pamoja na mageti ya milango, mkuu wa wilaya Manyoni Dr. Vincent Mashinji akapiga marufuku uvamizi wa maeneo ya serikali kwa kuanzisha makazi holela.
Na niwakumbushe tu wananchi wote mlioko hapa, nilishapiga marufuku uvamizi wa maeneo ya serikali. Kwa kama lilikuwa eneo la umma, shamba sijui la bega kwa bega, shamba la kijiji, msitu wa kijiji, ni marufuku, tena marufuku.
Wito kwa wakulima wangu wote, wakulima wa tumbaku, hasa wale walioacha kwa sababu mbalimbali za kilimo cha tumbaku huko nyuma, tunawakaribisha waje warudi kwenye kilimo cha tumbaku ili waweze kujipatia kipato, wasomeshe watoto wao.
Ripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante mwanahabari Jumbe Ismail wa Channel 10. Baraza la Taifa la Biashara TNBC kupitia kikundi kazi cha mazingira ya biashara limekuja na maazimio yatakayotatua changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta hiyo hapa nchini, sambamba na kuifanya sekta hiyo kuchangia kikamilifu katika kukuza uchumi wa taifa. Tupate undani zaidi wa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa kikao cha tatu cha kikundi kazi hicho kilichojumuisha viongozi kutoka idara mbalimbali za serikali na sekta binafsi jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kikundi kazi hicho ambaye pia ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu, Daktari Jimmy Jonas amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kujadili kwa pamoja changamoto zilizopo katika sekta ya biashara pamoja na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini.
Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kitovu cha biashara katika Afrika Mashariki na Kati kama ambavyo ndivyo ilivyo sasa.
Tumekubaliana kwamba tufanye utafiti wa kina kuhusu madhara au athari ambazo zimetokana na vita ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa TNBC Dr. Godo Lwanga amesema kuwa kupitia kikundi kazi hicho wataendelea kutafuta masuluhisho ya changamoto mbalimbali kama vile kuendelea kuboresha mazingira ya bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari kavu ya Kwala ili iwe na tija zaidi kwa wafanyabiashara.
Sisi kama viongozi ambao wote tuko wa public pamoja na private sector tunahakikisha kwamba tunasaidia nchi yetu mazingira mazuri zaidi.
Kama tunavyofahamu, sekta binafsi wanawekeza, na iwapo katika uwekezaji wao wanafanya vizuri, basi nchi inakuwa inafanya vizuri.
Lulu Ali, Channel 10.
Asante mwanahabari Lulu Ali kwa taarifa hiyo, na ndio inatuhitimishia habari za biashara na uchumi siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tukija kuungana na mwanamichezo wetu Esther Mtebe ambaye kiundani zaidi ataenda kutuhabarisha kwenye upande wa michezo na burudani usiku huu wa leo. Endelea kutazama Channel 10 Plus.